Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Mungu wa mbinguni, ukafufue mioyo ya watu wako. Wengi wameenda na wamechoka. Bwana, ukafufue mioyo yao. Wengi wamechoka hata kusikia neno lako. Bwana, ukazungumze na wao. Kuna wale ambao Bwana sana leo ni mambo ya Pasaka. Nataka tuzungumza tu jambo la Pasaka. Hebu fungua nami kitabu cha Mathayo 26 kuanzia hapo moja. Mama Kriga utatusomea? Haya. Najua hiyo macho yako ni long range. Usiwekage nini karibu.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana Mathayo 26 kuanzia 1. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, akawaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika hekalu ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Hapo Bwana siwe sana. Hapa kuna mambo ambayo alikuwa anayazungumza hapo nyuma. Ukisoma 25 kuna kitu ambacho walikuwa wanazungumza, ndio hapa ndio wanakuja kujibu kuambia kwamba wakati alipokuwa anatayarisha habari ya Pasaka, Pasaka hii ni agano jipya, lakini agano la kale Pasaka ni Passover, ambapo ndio wana wa Israeli walitolewa katika mateso. Bwana asifiwe sana. Na wakati ule ulikuwa ni wakati kama wewe ni mtu usikii neno, watu waliumwa na nyoka sana. Watu walienda na Mungu, wakaenda wakamdharau Mungu, Mungu akawaachilia nyoka. Nyoka zikaua watu, zikaua watu. Lakini mwisho wake Musa alipouliza nifanye nini? Mungu akamwambia tengeneza nyoka ya shaba uiweke juu, yeyote atakayeumwa na nyoka aangalie, atapata uponyaji. Haleluya! Hapa Yesu kwa ajili ya agano jipya, Yesu anakuwa ni agano jipya, wanadamu waweze kumtazama Yesu ili magonjwa yao yaweze kutoka. Na ukisoma sana Biblia inasema kwamba Yesu aliangikwa kwa ajili ya laana. Sasa kuangikwa kwa Yesu msalabani ndio laana ilivunjika. Lakini haiwezi kuvunjika kama wewe mwenyewe huliamini neno la Mungu na kama huamini huyo Yesu. Ndio siku moja nilikuwa nafundisha hapa nikawaeleza nini. Watu wamehubiriwa na wamechoma vitu, lakini zile vitu bado ziko zinasimama. Hakuna kitu ambacho, hakuna mali itaenda. Haleluya. Kama hujasikia neno, hata uje uchome uganga, uje uchome uchawi, uchome ile mkoba, hakuna siku ile mkoba itawacha kuua watu. Si mmechoma? Ile ni agreement ilikuwa ikifika mwezi wa 8 lazima mtu ajinyonge ama mtu ajiue ama mtu akufe. Ikifika Disemba lazima mtu akufe ama aanguke kwa miti ama afanye nini ama ajiue ama kufanyike kitu kulingana na ile agreement iliwekwa. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, kuna vitu zilikuja zikachomwa hapa, sasa kusema ni wapi, hapa hapa tu Jose. Hai ndio kuna vikore na wewe ndio undamana biga huko Mombasa. Mimi niko hapa tu, sina shida.
Mimi nilikuja nikawaeleza ABCD. Wale nao wakakuja juu wasema kumanya shongosi. Shongosi ndio mamini sana kumanya muda bano mwakisharuo. Wadima uchudikali ndio nda bantu wetu Mombasa. Wakaenda wakachukua watu wa Mombasa. Hadi akenja nya mtindo nyifongo nyanya machinya yangu kwa benki kavina modeni. Voi kanya. Haya. Hey, katika jina la Yesu tunasambaratisha. Hey, haya haya mkoba kenda. Kogana na malawo gako. Isinde dikukunde. Haya, haijalishi. Mvua iliponyesha hapo. Machige chavamu ashabe korege machika hebu sasa ahau. Na kaka bakono. Na kaenda hena kangia modeni. Sasa ile na agreement. Beba agenja modeli machika ya chakasha kahepa kamara kando. Ndio kivumbi, ndio watu wata ndio waka si kitu rahisi hivyo. Kakuja hapo, oh, sijui nini naambia nishi model ga nse disconnect kwa madhabahu. Mimi hata sina haja hata mwende kuchoma. Nina kufundisha neno na kudisconnect basi. Na ninakwambia ABC. Bantu bikakona get together yabo ya December anko koni bantu bunjirwa kwa system. Bantu bikakaenda oikiria aga makaburi gabo bikwane kichuku chose ango koni bantu bibunjirwa system nya. Bantu bikakwana bebabonya ukumbusho anyankoni bantu bibunjirwa system kukasigana nako bwana he basi. Hizo vitu haziwezi kufuata tena. Hai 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 sasa. Hai bwana wakaso mara ngo nduora. Hai wakaso. Bifu mashigadinya masikira wabona bana bana. Wabona msaregera. Ai mwagora nabii hakuna chochote. Maana mwingine alisema wako nabii uche hao wabona. Nabii wabona. Nishingisibone nabii wabona. Nebona wabaka. Sena fulon bomi, mtu abomi ama ulege mtu abomi. Huwa abomi umwinjingisi mboni. Najua mtu alikuja mpaka hapo. Nasha hakikisha mtumishi. Yeah. Ngafundisha akasema basi nimeamini. Kawa kakotea mkwake. Ai basi memwana yeye. Ini sasa ndio hapo ndio kuona nabii wa shingisi. Nelisa babaka abasha bifuloni bomi ama bilegebo bomi. Sasa hai basi Mulungu ameja kusia Jose. Una kabati kubu ubuku Jose akumbola. Abo kwa bako rabada hai. Ini ndio hapo hembi kuona nabii wa womi. Kwa sababu wa mambo. Bwana sasa. Sasa ni wewe mwenyewe. Yesu, wacha nisome usikie. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila, kwa ujanja. Haleluya! Wakafanya mkutano wa ujanja ili wamkamate nani? Yesu. Na ukirudi nyuma ujue Judas Iskariota tayari alipewa pesa. Maana walijaribu huyu mtu tutamsaliti vipi? Wakafuata mpaka yule Judas Iskariota. Judas Iskariota alikuwa na tamaa kwa sababu yeye ndio alikuwa treasurer wa kanisa. Nomo no kuka pesa rosere kwa kukusanya mkutano. Yeye ndio alikuwa treasurer general wa mission. Na hata wakati ule watu walisikia njaa, Anaulizwa moko, hai pesa nyingi ndio. Haya ndio mkata, haya hakuna pesa. Alikuwa mgumu economy. Lakini sena mtu nimpata baada, hai nikisele sele vapo. Nishne nadakanya na onumu nworu. Bwana asifiwe sana. Na siri ya pale, huyu Judas Iskariota ndio alikuwa na anointing ya kuweza kuhangi nani? Yesu. Ababe bose beke Simoni Petro ingawa beko na ndigi hata beko mpaka benzo kindo imukondi ibende lombanya na Yesu, hawakuwa na anointing ya kuweza kuhangi Yesu. Ujamaa Simoni Petro nini Judas Iskariota peke yake ndio alikuwa na anointing ya kufanya nini? Ya kuhang na kumbusu. Lakini kama kina Simon Petro walikuwa hawawezi, hata wakati wa kwenda kuomba mlimani walikuwa wanawachwa mbali, ni ngumu kukaribia ile upako uliokuwa ndani ya yule nini Yesu. Sasa huyu Judas Iskariota ndio alikuwa amepata neema. Nangokoni upate neema ukanekwa mfuko. Ndio unanipata? Na hapa Biblia inasema kwamba wakafanya ujanja ili wamkamate Yesu. Na hapo ndio kulikuwa chanzo cha kuokolewa mwana wa Mungu, cha kuokolewa mwanadamu. Kama Yesu hakupata hayo mateso, hata sisi bado dadaka dada logwa dadafaga. Maana huyu Yesu alikuja na dawa yote ya makongogosi. Sio kama mnanipata? Ng'ombe rosere wakiloge nibeke baba kwamba mzee kusekaena magare ng'ombe rosere wakiloge nibeke baba bandu siage nyumba ra mabamba bandu siage nyumba ramana. Huyu ndio dawa ilikuja. Haleluya! Watu waliofungwa mavindiko gikariko andoni, watu waliozikwa wakawekwa chini ya mchanga, watu waliozikwa wakawekwa ndani ya makaburi yenye simiti kubwa, wakazikiwa maendeleo katika nchi, ama wakazikiwa maendeleo katika area, wakazikiwa maendeleo katika familia. Huyu ndio aliyekuja kufungua kila kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wanamuitaga Yesu, lakini hawajuagi mahali Yesu alipitia ndio akapata uokovu. Baada ni kilambo cha rahisi tu. Hivi watu waling'ang'ana na kubeba msalaba nini, wakaramba ramba sijui nini, wakabeba sijui nini sawa, wakafunga sijui nini sawa, lakini hapa ambao huyu mtu alikuwa ameshikwa, anafanywa hila na akashikwa kwenda kununua mwanadamu. Haleluya! Kwenda kununua nini? Mwanadamu. Kwenda kununua mchawi. Hata kuona abasabe bele kabisekekia. Hii ilikuwa ni gharama ya Yesu kwenda kununua mchawi asiuliwe, kwenda kununua mwizi asiuliwe, kwenda kununua magonjwa, kansa. Alienda kununua kansa iliyo ndani ya mwanadamu. Nashangaa. Haleluya. Hapa Yesu anafanywa hila ashikwe, ateswe kwa sababu ya magonjwa iliyokuwa ndani yetu, dhambi zilizokuwa ndani yetu, umaskini uliokuwa ndani yetu. Hapa Yesu anapitia ili wewe usikuwe maskini. Haleluya. Tunaona watu hata ukimhubiri jamaa kaona ni injili ya leka nikaye ya nyaboru panoko kazi lele bwana uko kazi msenuka. Haleluya. Bwana yuko kazini kama unasikia neno la Mungu. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Haleluya. Hata pale katika Bartimayo wale watu walikuwa wanamzuia. Yeye alikuwa anasikiaga sauti ya Bwana. Pele ni Bwana baada wa mtu hata nimuviki. Kwenda hao Bwana nishida kukuye nguvu hicho. Haleluya. Kwenda hao nishida kuneke mzato.
Na kunyeke msata kwa kichwa. Ha? Haleluya. Ndio unaonaga mimi zamani mimi nimechunguza mambo mengi sana. Kwa bwana mkawafwilwa. Nao nguvo ngeta eko ya biswa hao. Eko ngeta ni mgosi ngeta ni hao. Na kwa bwana wa hewa warusho. Vile yule mzee mmemzika pale, lakini yule mzee amerudi kwa yule mama. Na kama anaanza kuzungumza nao yule mama azungumze ukona msenge ukukabyando nyuma. Neshindeyo odehora hubu na hubu. Kwaki mwabia tasanya. Hata ubundeyo kama unajua vile huwa wanatumia. Kwa manya hubu pandu ndevifaa huba byabona. Maana anajua yule mzee wako na yeye hapo kwa sababu yeye amevaa ile nguo ya mzee. Kwanza ile ni channel ya wale watu. Lakini wakasema lisiwe wakati wa sikukuu isije ikatokea ghasia katika watu. Yaani siku ilikuwa ni siku ya sikukuu. Ghasia sito nani kuche wa alikman. Najua Yesu alishikwa lini? Ha? Mama ya Yesu wa loli. Ndio mkikutana na wale wa jamaa wanammeza, manake hamjui. Yesu alishikwa siku ya Alhamisi. Kama vile hapo nasemaje? Eh? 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 Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe Biblia ili ukikutana na manabii wa uongo wasije wakakusumbua. Manake siku ya Alhamisi jioni ndio alishikwa, akateswa usiku kucha. Ndio Ijumaa akawekwa nini? Msalabani. Akatolewa siku hiyo akazikwa. Jumamosi, Jumapili ambapo watu hawa wanaisema ati ni tunaabudu Mungu wa jua Sunday. Ati sasa ukisoma Biblia sema kwamba mwana wa Adamu ndio Sabato. Sasa mpaka uelewe Biblia ndio hao watu hata kusumbua. Na ndio siku hiyo ukisoma hapo utakuta watu walikuwa wanaenda na majembe yao, wanaenda wapi? Eh? Wanaenda shambani. Na Yesu ameshafufuka. Na ukisoma hapo pengine hapo utasema wakaenda na wao moja kwa moja. Wakawauliza bele mwabenda hao. Bele bwana kwa habari kotia. Oko kamgenwa oko mdumo ko kibonya nabii ala kinofu. Kausulubishwa afuye tamdwa wabwa wao ruti. Kumbe wanaenda na pamoja na Yesu. Bwana Yesu sana. Sasa lazima uelewe mambo ya Mungu vizuri. Soma hapo 6.
Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni Mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakashtuka, wakachukiwa, wakasema, niwe nini mpotevu huyu?
Hapo Bwana Yesu sana. Walipokuwa wako pale, kuna mama ambaye wale Sasa mabimanya awo mafuta yake deka kabei, na hakuna mama mwingine kama halikuwa si mama mzuruzaji anaweza kununua mafuta kama haya. Ikagusishwa mndu awo uwanuka ya ama ukagusisha awo mafuta uwanuka yes. Sasa yeye akaguswa na Mungu akaambiwa nenda ukampake yule mtu wangu nini mafuta, inaitwa marham. Na wanafunzi wa Yesu wakalalamika, vele aga marhamu gifane hubu liko na pesa nyingi hubu gashadilo ama hunyi tu. Lakini Yesu anasema nini? Anasema wacheni huyu mama, maana yeye ananitayarisha kwa kifo cha nesi maskini kwa sababu sinicho wademenya kabisa. Sasa kama mama mawegi naona kakiu mawegi dunga mafudenyi ama kunyi kwa mtu kwa kimsakibo ikiradi kagiuza mano mono dekapo wewe mwenye kipesa alikuwa hakuna chochote kinaweza kufanyika bila ni hatari. Hata huyu alikuwa ndugu ya nani? Ndugu ya Yusufu. Chi pesa. Sasa kumage ko marina kukafana. Ndio nawaambia mambo ya majina huo. Sasa kino ukizaliwa hiyo jina itakutesa. Bwana asifiwe sana. Sasa wao yeye anasema nini? Haya mafuta mna poteza nini? Kwa kimza kireda nikaguza. Nilikuwa na pesa nyingi. Na wakumani ondeko bwenkire hiyo nyumba yenu kabisa. Yesu akamwambia ni mimi usiwa maskini mtakuwa pamoja na wao. Lakini mnabe nji na benjika. Lakini wao hawakuelewa Yesu anasema nini. Bwana asifiwe sana. Nenda katika Mathayo 27. Hao wenye kuandika. Wacha nisome. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa, nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasaje sisi? Yatupasa nini sisi? Yaangalia hayo wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Haleluya! Hapo wakati tunapohubiri mambo ya seso, kamba ya dafuma ao, kama watu wa ukoo wenu walifanya njama ya kuua mtu, kama walifanya njama wakaenda kwa vita kwenda kuiba ng'ombe, sasa ile roho huwa inabaki katika ile ukoo. Haleluya! Kama watu walifanya ya ukoo, walifanya njama waka nyang'anya mtu shamba, na huyo mtu kabonyerwa mpango, ukaenda kanyoshwa ngwaro ukaida ama ukadekwa sejibebo nyama lakaboka kala akaku. Sasa ile roho inabaki katika ile ukoo. Ndio unaona ukoo mwingi lazima ikifika mwezi fulani lazima mtu ajinyonge. Siri ya damu, njama, mara mtu kinyume, ili yule mtu ateseke ama yule mtu afe ama yule mtu yani akose maisha, ile roho huwa inabaki nini katika ile ukoo. Biblia inasema yeye alipoisikia Kwamba tayari Yesu amehukumiwa anaenda kuuliwa. Alijaribu sana kurudisha zile pesa. Atocha kari kumba ikansi. Iya kabona kale mekana bwana pesa ramsi hazitanisaidia. Hapo ni dede patana bwana. Meshi mtu damera kumbwana. Bwana sio sana. Mtu tayari tumeshafanya nini? Tumemshika na sisi tumemaliza kazi yetu. Na sisi tulikuwa tumepatana na wewe. Na pesa nishi na kuneki. Hewa neke, lakini ninajuta kwa sababu yule mtu hakuwa na hatia. Shika unanipata. Haleluya. Sasa njama ya watu, unapoona kama ni ukoo wanateseka, kuna ukoo inateseka, ujue kuna watu walikuwa njama. Tunasikia wazee wa kijiji vagosi, ama hapo Biblia inasema nini? Makuhani na wazee. Sasa kama ukoo wenu wazee walikutana na wakazungumza mambo ya kufanya mtu mwingine aharibikiwe na maisha, na huyo mtu akaharibikiwa na maisha, ile roho inabaki pale pale. Huyo mtu kafa, roho inabaki aje? Na ndiposa usipofundishwa neno la Mungu mpaka uelewe, ili utolewe katika zile roho, ile miungu, ile roho itakuwa ikilia pale. Watu wanaonaga ni kitu rahisi rahisi tu, lakini si kitu rahisi hivi. Belehe oyo bwana hii tairo pesa bwana neshi atakata mambo adale bwana hii pesa ramse adede sikira. Hizi ni za kiapo, hizi ni za agreement, za agreement. Takabona ni unamwono anda baba namu kanene namu nende mweba. Yeye hakujua kwamba Yesu atamaliza siku zake tena arudi ato. Hao ndaka kumba. Mimi nasema ati alisali. Lakini kwa sababu Yesu alienda mpaka kuzimu. Kama alienda akakubali Injili, alifufuka pamoja na Yesu. Haleluya. Lakini kama nakwenda kailega. Si basi. Hapo mbele nasema nini? Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema si halali kuviweka katika sanduku la sadaka, kuwa ni kima cha damu. Haleluya. Wakasema ili pesa ndiranganywa na sadaka, hata ngera warunja. Unanipata sasa? Ndio unakuta mambo mengi kwa wanadamu ama kwa mwanadamu haelewi. Pesa naitwa bikabonya mpango bende kuwa kintu kibacha cherika bana cherika bage. Anipata. Na ndiposa watu walichukua hapo ati watakatifu wende betu kwa kindo ikansi. Atukushimilika kunda bwako nchoki. Andati mzee makaka. Ewe kuna bikiri besongezo bikiri hakla bantu bakuchukua bidunge ndo. We nyuki zilikuja kama wingu mpaka zilipotulia ndio watu hata wote alikuwa tu juu kwa juu. Sasa nenda hapo hapo 27, nenda mstari wa 20, waandika alafu nisomee.
Nao wakuu wa makuhani na wazee wakashawishi makutano ili wamkamate Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Wakasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Hapo, haleluya. Nataka sasa uelewe madhabahu yale huwa sana mimi huwa nafundisha. Wale watu waliokataa mambo ya Yesu na hawataki mambo ya Yesu wafundishwe, wanataka wabaki pale pale. Hapa yule aliyekuwa na hukumu aliulizwa tumfungulie nani? Wakasema mfungue Baraba. Nayo kaja kakotia tau Yesu kwande nyahaji ubangwa Yesu Kristo le mbona bada nomoni mfunguoni. Yule akatoka na akanawa mikono kwa sababu Yesu hakuwa na hatia. Lakini wale watu waliokuwa mahali pale, Mafarisayo, Masadukayo, watu waganga na wachawi ambao hawakuwa wanataka nguvu ya Mungu, ambao hawakutaka ukweli, wakasema na umwanu bago wabetusumbua. Haleluya. Biblia hapo ukisoma inasema nini? Yule mkubwa akaja na maji na akanawa mbele yao, akasema mimi huyu sijaona hatia yeyote. Na kuna mahali inasema kwamba usiku hakulala, na akaja akaambiwa na bibi yake, inimo nisilale kwa sababu ya umundu. Umundu kusekubaliana na aba bantu. Huyu mtu ni mtu wa haki, wachana naye. Ndio huyu hapa akakuja kutoka na maji. Kasema nimenawa damu ya huyu, wala isinirudie, wala isirudie watoto wangu, wala isirudie ukoo wangu, wala isirudie kila kitu changu nilicho nacho. Bakabekoga ashana beka maona bagosi na bakina bikache mbili ya mba bikagora leka iyo paga idihurie sidi bene na bana bedu. Haleluya. Ndio unaona saa hii watu wanateseka na manga, wanateseka na mbenga, wanateseka na figi. Maana walisema, walikataa ukweli wa Mungu. Kasema wacha hiyo dhambi turudie sisi wenyewe. Leka ngo manga kuli baga dibe na bana wedu. Kabona ni rombenge racha chikalwa nuwa mundu ndedikunde. Yadikunde mala kaki. Leka hiyo mbenge ini moni simama putu na bana bapo. Idi bwange. Ikakunda sadaka difunya putu. Unanipata? Sasa hapa kuna neno hapa. Unajua watu wengi hawajasoma. Nasema hawa watu walikataa kutubu, walikataa neno la Mungu, walikataa ukweli wa Mungu, na watu wengi wakasema wacha hiyo kitu iturudie sisi wenyewe. Kila kukumba lugha deko bengi bantu bikukumba lugha. Sasa unanipata? Sasa waliweka saini wao wenyewe. Ama Biblia yako nasema nini? Ndugu, Biblia yako na yako wale wanawake wakasema wacha hiyo damu iturudie na watoto wetu. Sasa unafikiri sisi kina baba zetu walikataa Mungu, babu zetu walikataa Mungu, na wakasema wacha hiyo damu iingie kwa baba zetu. Imetoka kwa baba zetu imeingia kwetu. Na sasa sisi sasa Hatutaki injili ya kweli. Alibidi simame sena. Leka yo paga Yesu isidi ili mwankire mpaka na bana be. Itapita kizazi hadi kizazi. Sasa saa hii ni wewe mwenyewe. Haleluya. Ni wewe mwenyewe. Maana hapa Biblia inasema wazi, yule akazidi tu akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu. Mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe, izigane nyombeni mubone. Wakasema watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Sasa kabona baba yode lega Yesu. Halo, kama babu yako alikataa Yesu akawa msalabani pale na akapigana, akasema wacha hiyo damu ya huyo mtu iturudie hii bona kichoko chapo tena wasibungi bengi hapo ya mzee ya mange. Hey, maana ndio wanasemaka hivyo. Tekunela kushingiri hidi mashinteshe mbegi ya mzee ya mange fikira mzee dura mange hiyo paka ndio leka dihurie haitafanya chochote. Lakini angalia vile watu sasa wanaishi kwa sababu ya kukataa Mungu. Watu wanaenda katika miaka michache. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa na kanisa, nikawaambia wale watu ambao walikataa neno la Mungu, ndiposa unakuta mtu akiwa miaka 32 ukimwangalia ni kama amezeeka. Sasa na kwa sababu ukisoma Biblia inasema kwamba hawa watu kina babu zetu waliweka mapatano na kuzimu, mapatano na kifo, wakaweka maagano na kuzimu, agreement. Na kwa kusikiraga maana bamanya putu, huyu mtu amekufa ila miaka yake, miaka ya bobenda naye walibadilisha ile miaka. Na kukubona agasarosa vikakashangara ni kindo nyuzirai, sisi tulikuwa tunampenda sana, hata huyu amekosekana, amewacha pengo. Na hukumani wasiga mkana kifo. Wambeni boba apata hukumani. Bwana sasa. Lakini sasa ubiko ndukupoye barumu, maana unasemaga mweke pema pepo. Lakini kwa kida dada gora mbiki andukupoye barumu. Maana usoma Biblia inasema kwamba walipatana. Hadi kuna mkunda sana tu wasiga pengo. Wasiga pengo hapo. Na mapa ndipo ukanjika na wabe wabe. Sema na hao watu wachana nao bwana. Endelea unasoma nani? Nenda 32. Hapo hapo tu. Nenda hapo mbele. Hiyo hiyo nenda 32. 27 32 tunaruka tu.
Hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuyu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo. Lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii. Waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi Wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona mwanadamu mwenye jeuri, walikuwa wanajua kabisa huyu ni mwana wa Mungu, lakini kwa sababu yeye alikuja kuokoa na kukomboa ulimwengu mzima, kwa sababu ya ujeuri wao, katika ile kibao yao waliweka hapa juu, walimuita mfalme wa Wayahudi, mfalme wa Wayahudi. Na tukasoma, acha twende hapo chini, nenda 45.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake nguvu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio akatwaa sifongo akaijaza siki, akaitia juu ya mwazi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona ni watu wajeuri, hawajui ni kitu gani kinaenda kutendeka. Wanajua kabisa huyu aliyekuwa anatusumbua kwamba kuna ukombozi, kuna uokovu, tumemalizana naye. Wakakoroga, badala ya mpatie juisi, walimpatia kitu kilicho kali kabisa, wakakoroga na wakamnywesha. Wakati walipokuwa anajua kabisa wanapiga kelele, wanaita mpaka wanasema pengine wanamuita Elija anakuja kumwokoa. Hawakuelewa ni kitu gani kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Hapa Biblia inasema nini? Kukaingia giza ya kufanya, kukaingia nini? Kutoka saa 6 mpaka saa 9 giza ikaingia, ikaanza kufanya mabadiliko. Hapa ndipo tunaona makaburi yakipasuka. Hapa ndipo tunaona mambo mengine yaliyokuwa yamefichwa kushuka. Hapa tunaona hiyo saa 6 mpaka saa 9 hekalu, pazia ya hekalu ikafanya nini? Kapasuka. Haleluya! Mambo ambayo yaliyokuwa yamefichwa, kitu ambacho kilikuwa kinazuia mwanadamu asiombe Mungu direct. Maana kalaba mpaka kulombelo meta maswali meta majibu yako kubezeri. Sio, mnanipata? Katika Taita Taveta nzima kungetakiwa tukuwe na nabii mmoja. Sasa ukombozi ulipokuja, pazia ikapasuka, ukuta ikaanguka, ikaanguka kila kitu. Watu wakaona katika madhabahu ya Mungu kuna sanduku la agano. Haleluya! Wakaona kuna malaika ambao wanaishi huko. Ufunuo, wale walioingia kiroho sana wakaona kuna wazee 24 ambao wanatunza kanisa la Mungu, wazee 24 ambao wanazunguka kiketi cha enzi cha mbinguni. Kukakuwa na ufunuo mkubwa. Haleluya! Sasa shida ya mwanadamu ambao bado hawapelekani na agano jipya, saa hii ngo kubona abantu babenda bukitangatanga benda bukilola ki manabii ande nyumbeni. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, sema wewe unaenda kuombewa katika kifumbi ndekuchimanya chedeka nchachilu chebuya cha mataranga mataranga na mkungu kwa dumbukie chefungwa na mbau amane ngembe zha kindosha zaisoka jera sirieke nachikaba chikafungwa na mzaza kwa kindo wakamisia mao na marembo naza kusema ikandugu sawa sawa so, chada cheka chadaendo au kukwenda kuikidilo Biblia rako kulungo chimbishako kilondazi yoku ben marasimi hai na kusema maneno mwana byakolo. Lakini hapa Biblia inasema wazi, wakati Yesu alipokata roho, Biblia inasema kwamba Makaburi kukaingia mtetemeko mzito. Anduko kose sere yako evisilo ikafanya nini? Ikawachiliwa. Anduko kose ngina ni biashara evisilo ikafanya nini? Kusoma Biblia inasema kwamba watu wengi wakapokea watakatifu wao. Haleluya! Watu wengi wakapokea watu wao, wakapokea maskini wao wakiwa wametajirika, wakapokea watu wengi wale ambao waliokuwa wamefungiwa wasipate kazi wakapata kazi. Ukaona bantu babyachana vilambo, maana makaburi yamepasuka, watu wamefunguliwa kwenda kupata kazi, watu wamefunguliwa kwenda kupata ndoa, watu wamefunguliwa kwenda kujenga manyumba, watu wamefunguliwa kwenda kununua mashamba, watu wamefunguliwa kusafiri. Haleluya! Tuni valaina ntamini ya peni vashaina ntabero valaina mintai ontariveli. Wengi wamefungwa wasiolewe hapa, pengine mtu wa mama wako Ulaya, lakini bila kutolewa katika kaburi ya ukoo kwa dabo nabe kemwande yoanya. Sasa wewe watu ambiane ukweli. Wewe ni mtu wa Josa, kwacha kuomboa nyumbani. Ha? Sasa wale watakuja hapa nikipanda weke kazi ndio na weke huyo. Hebele mono mandukoka. Tama kwa niko kwa mfano. Sasa madhabahu hiyo. No. Sasa Bwana akasema kama kulitetemeka, Biblia inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuna nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia wakisema huyu anamwita Eliya, mara mmoja wao akaenda mbio akatoa sifongo akaijaza ziki akatia juu ya mwanzi akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Na Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu akatoa roho yake. Tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka. Haleluya! Nchi ikatetemeka. Hapo ndio kulikuwa na ushindi wa mwanadamu kukombolewa. Hapo ndio kulikuwa na ushindi ya kupata dhamana ya maisha yako. Hapo ndio kulikuwa na ushindi ya kupata uzima. Hapo ndio kulikuwa na ushindi ya kuponywa magonjwa yaliyoshinda madaktari. Haleluya! Nchi ikatetemeka. Hapo mbele nasema kwamba damu na maji ilipogusa chini, nchi ikafanya nini? Katetemeka. Haleluya! Kwa hivyo mpendo, kama wokovu hauna damu ya Yesu, hiyo ni feki. Hata kubofunga matukuigana hakuna kitu. Kabona damu na maji haiko ya Yesu iliyotona ambayo ikatetemesha. Tunaulizaga huyo Yesu wako ulioamini ni Yesu aina gani? Yesu ambaye hatetemeshi hata mizimu ni Yesu gani huyo? Yesu ambaye hatetemeshi hata waganga, Yesu gani huyo? Yesu gani ambaye hatetemeshi miungu ya kwenu kwa kililo? Lakini kwa nini hii mizimu bado zingali zinakunyonya? Bado zimekufunga mpaka ukuwe na kauka nikuvae. Yeah? Haleluya. Mizimu imekukamata, haitaki ukae na nguo mbili, ni moja, kauka nikuvae. Mpaka siku ile utakuja kugundua kwamba Yesu alitetemesha andungubole visiro. Yeah.
Andu masanduku vanguvo gevisiro ya. Andu afya evisiro ya. Hapo ni kuna mtetemeko sasa. Haleluya. Na unajua hii giza napigaga ufunuo, mnaona kama nyama za bakari vile bomima bambao waliondoka usiku, waliondoka saa hiyo. Sasa maana mambo mengi haikuwa natakiwa ifanyike mchana, ni mchana lakini ikafanywa usiku. Sasa kindo cheko cha bada bida. Ga. Nguku ndo yaso lakini kazi kana kumunonga shakoka ndo shekayo. Aha nitochi bantu babe kabatochi. Sasa hapa Mungu alifanya muujiza kulipotetemeka. Kama ni mwanamke alikuwa ni wa wenyewe, anatoka usiku. Hapo kwa nadi meto au masaa dadu kulikuwa na operation kali. Hey. Haleluya. Kama nilikuwa namuonaga mahali mwingine anapita jioni wa na kindo na kamiswa chilo wa. Siku moja maombi kazi ocheda saa 12:30 mwedo kashikadi wakwana na bana ba skulu kamwambia dada olama udada widagasa 12:30 olao ni mwachelewa malombi kazi. Bwana Yesu sana. Sasa lazima uwe na Yesu akutetemesha. Haleluya. Yesu akufungua baraka. Yesu akuponya magonjwa. Yesu wa miujiza. Uwo Yesu ndio aliyekunda for revival. Maana hata bantu wengine wako walo Mulungu wa mzinyu, wo Yesu wa mzinyu wa. Tadasikira mwadakaba makofi. Hata isamasheni mkado longe ndejenda. Maana saa hii kuna kwa kampeni. Pele Bwana Yesu wako, wale wako umo. Haleluya. Watu wanauliza Yesu aliye hai, Yesu aliyefufuka, Yesu aliyetetemesha, Yesu aliyefanya maajabu, aliyefanya kifo chake kifanyike operation masaa 3 giza. Ani ya masaa 3 kulikuwa na mambo. Si mchezo. Si rahisi. Sasa lazima ukubaliane na neno la Mungu. Na ukibaliana na neno la Mungu, Bwana atakubariki, atakuinua na atakupeleka mbali. Na Bwana atubariki sana. Wacha tu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa sababu ya neno lako. Mungu wa mbinguni, ukafufue mioyo ya watu wako. Wengi wameenda na wamechoka. Bwana ukafufue mioyo yao. Wengi wamechoka hata kusikia neno lako. Bwana ukazungumze na wao. Kuna wale ambao Bwana wako mahospitalini. Mungu kawachilie uponyaji kwa ajili ya maisha ya watu wako. Baba, kuna wale ambao wamekata tamaa. Mungu wa mbinguni ukawakumbuke. Ulisema ufurahi kifo cha wenye dhambi. Bwana wa majeshi ukawaokoe, ukawainue kinyume cha maisha yao ambayo Bwana yalifungwa na waganga, ukawafungue katika jina la Yesu. Bwana Yesu, katika masafari zote watu watakaposafiri, Bwana ukawajalie kuelewa na kufahamu. Bwana ukalinde barabara zetu, ukalinde usafiri wote wa angani hata wa baharini, wa kila mahali. Mungu wa rehema, nakemea kila maroho za kutaka kumwaga damu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kila vikao na kila miungu ambayo Bwana iliinuliwa kinyume cha maisha ya watu wako, ninayaondoa maishani mwao katika jina la Yesu. Baba, ninanena baraka, nanena uzima katika jina la Yesu. Amen.